Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Moja ya taarifa kubwa ambayo imetolewa hivi punde kupitia kurasa za mitandao ya kijamii ni kuhusiana na klabu ya Simba ambapo wametamka nafasi rasmi kwa ajili ya uongozi ama nafasi ambayo wanaitangaza wakihitaji mtu kwa ajili ya kujiunga nayo upya. Ni barua ambayo wameachia kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, ambapo Simba wametoa barua hiyo ikisomeka ya kwamba taarifa kwa umma na bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club inawatangazia wanachama wake wote kuwa inakaribisha maombi ya kazi ya mkataba kwa nafasi ya mkurugenzi na wanachama na mashabiki. Mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ni nafasi inayoundwa katika ibara ya 32 kifungu cha kwanza ya katiba ya Simba Sports Club 2028 na majukumu yake yapo kikatiba. Sifa za muombaji zimeambatanishwa pia katika barua hizo ambayo inasema ya kwamba sifa namba 1, awe mwanachama hai wa Simba Sports Club kwa kipindi kisichopungua miaka 5, lakini sifa namba 2, awe na kiwango cha elimu cha angalau shahada kutoka katika chuo kinachotambuliwa na serikali. Sifa namba 3, awe na umri usiozidi miaka 50, na sifa namba 4, awe na ujuzi wa kutumia tarakilishi ama kompyuta. Barua za maombi zielekezwe kwa afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, ambapo wameambatisha hapo na sanduku la posta. Lakini pia akaendelea akasema maombi yote yaambatane na vyeti vya kitaaluma vilivyothibitishwa na wakili ama hakimu, kadi halisi ya wanachama wa Simba Sports Club na mwombaji wasifu na nakala ya kitambulisho cha mpiga kura, pasi ya kusafiria au kitambulisho cha taifa. Lakini pia akaendelea akasema maombi yatumwe kwa anwani ya posta iliyoainishwa au kuwasilishwa katika ofisi ya afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club iliyopo, wakaeka hapo na location pia. Lakini pia wakasema mwisho wa kutuma maombi hayo ni tarehe 14 ya Juni hii, lakini ya mwaka 2024, na maombi yatakayowasilishwa nje ya utaratibu ulioainishwa katika tangazo hili hayatafanyiwa kazi. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba kuhusiana na usajili mpya ama nafasi mpya ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ambaye anatafutwa kupitia klabu ya Simba. Hii ni nafasi ambayo tumeiona ilikuwa na mchango mkubwa sana kwa upande wa Young Africa kwa msimu huu. Tumeona ligi ya juu na mpaka sasa hivi tunaona Young Africa imekuwa ni timu ambayo imeongeza idadi kubwa sana ya wanachama na ambao wapo wenye utayari wa kuisaidia klabu yao kwa ajili ya kufanya maendeleo mawili matatu. Na hata juzi hapa viongozi walihusisha ya kwamba kumsajili mchezaji mkubwa, kumbakisha mchezaji mkubwa ni jukumu la wanachama, na kupitia kadi zenu za wanachama basi kuna uwezekano mkubwa wa kufanya kile ambacho nyinyi mnakitaka. Pengine labda Simba sasa hivi ndo wanaamka kwa ajili ya kulianzisha kwa ukubwa rasmi jambo hili. Ngoja tuangazie wao pia watakuja na kasi gani nyingine, lakini ni jambo ambalo Young Africa wao wameshalianza na tunaliona nazidi kupiga hatua. Hii ni PMTV ambapo tunakuwasirishia kila ripoti inayojiri huko mitandaoni, lakini nikumbushe kwamba PMBet wanakuambia endelea kuwa mwanafamilia wao, maana kuna mazuri zaidi yanaendelea huko kupitia Royal Plus. Utaweza kucheza michezo yote ya kasino kwa kiasi kidogo sana cha pesa, ukispin kuanzia 500 na kuendelea, basi unaweza kujihakikishia kujishindia pesa, lakini na zawadi mbalimbali ikiwemo gari aina ya Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Ni wewe tu kwenda na kucheza sasa hivi kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, shukrani sana.